Kwanza Dulla, umekuwa sehemu ya watu ambao wasanii ambao wamekuja kuperform kwenye Nandy Festival, umefika hospitalini kuwaona wamama na kuwapa msaada. Unazungumziaje?
Ni kwa upande wangu ni kitu cha kipekee kwa sababu unajua unapopata nafasi au unapoitwa katika show kama hii, ina maana kabineti ilikaa ikakuchagua, umeonekana wewe ni bora zaidi ya wengine. Ndio maana niko hapa, umeona, na kushiriki vitu vyote ambavyo vinaendelea katika huu mchakato.
Sawa, umebeba tu sabuni, tunaona ni sehemu ya msaada ambao na wewe pia umeutoa, unaweza kuuelezea?
Hizi sabuni bwana zinaitwa Kibuyu, hii nyingine inaitwa Kipepeo. Ni sabuni ambazo hazina madhara yoyote na anatumia mtu yoyote, yani anatumia mama, mtoto, babu, bibi, yani mtu yoyote. Mwanzo zilikuwa zinapatikana Kenya, lakini kwa sasa hivi zimeingia Tanzania, na mimi ikiwa kama Dulla Makabila nitahakikisha wewe, huyu, huyu, huyu wote nakuwa sabuni yenu pendwa, kwa sababu mimi natumia na naona haina madhara yoyote, haikupi mafua, umeona bwana, wala haina chemical yoyote ambayo inaweza ikakusababishia madhara. Kwa hiyo ni sabuni nzuri sana kwa kutumia kiukweli.
Sawa, kwani Dulla una mtoto?
Ya, mtoto ninaye.
Ulipata ile feeling ya kwenda leba kumwona mke wako akijifungua, ulipata ile nafasi?
Nisiwe muongo, mimi nilipata mtoto kipindi mimi mwenyewe bado mtoto. Kwa hiyo nilikuwa sikubali kwanza ile mimba, sijui umenielewa. Ehe, hata jamii na aina ya marafiki walionizunguka walikuwa watu fulani wale, achana naye anakusingizia, si unajua si. Kiukweli nilimkataa yule mtoto mwanzo kabisa. Lakini muda ulivyokuwa unazidi kuenda, tunakuwa akili inapevuka, naona kabisa mbona mtoto wa kwangu kabisa. Sawa, mwanangu mimi naitwa Ahmed, ni naye yuko Iringa kwa bibi yake, lakini mara moja moja huwa anakuja Dar es Salaam na kurudi Iringa. Ya, au mimi natoka Dar es Salaam naendaga Iringa, au labda nikienda kwenye show Iringa napita pale namwachia mazagazaga hivyo, yani ninalo jembe langu ya.
Unamhudumiaga yani?
Yani mtoto namhudumia vizuri tu. Umeona bana, mara mwisho juzi hapa nimepasuka hapa hela za nani, manguo ya sikukuu manini manini, yani mwanangu anaishi vizuri kwa kifupi.
Okay.
Yeah.
Kwa mwezi mwanao anaweza katumia gharama zipi ambazo wasema bana, mimi lazima nipate show, mwenzenu ni baba, mwanangu anatumia hii hela.
Yani siwezi kusema kwa mwezi anatumia kiasi gani, lakini inategemea na hela ambayo napata. Alafu mama yake naye pia sio golikipa yani. Mwanamke ambaye anasubiri eti utafute huko umletee, hapana. Mamake mwenyewe ana mabiashara biashara yake anafanya. Kwa hiyo sometime kuna baadhi ya vitu mimi nikishindwa kufanya, yeye mama anamaliza au ananiambia tu bwana, nimetumia kiasi hiki bwana, ilibidi ufanye wewe na kudai, naambia sawa. Umeona bwana, ndivyo tunavyoishi, yani hamna tatizo lolote.
Sawa, wewe ni baba, Billnass anaenda kuwa baba na Nandy ndo mama mtarajiwa. Unawashauri nini ambaye tayari umeshauonja malezi ya mtoto?
Yaani sio malezi, kila kitu wao nimewatangulia. Kila kitu kuanzia ndoa, sijui nimewazidi mpaka dhambi. Ya, kwa hiyo wanisikilize tu ninachokisema ni kwamba unajua mtoto anavyozaliwa kuna zile wiki za mwanzo mwanzo zile Nandy, yani nenga ataonekana si chochote kwanza. Yani mapenzi yote atakuwa kwa dogo. Si umenielewa? Yani nenga yani hilo kwanza ajiandae nalo. Yani asitegemee. Anaweza kapita hata miezi mitatu asipigwe hata busu. Yani mama anapomzaa ule mtoto, roho yake yote anaiwekeza pale. Haijalishi nenga alikuwa anapendwa vipi. Lakini mtoto kuna kipindi atapendwa zaidi. Mtoto atamkera kwa lipi mama, aseme niachane na yeye nimpende nenga tena. Si umenielewa? Kwa hiyo inakuwaga hiyo kitu. Na kingine pia tu wa focus sana kwenye kuhakikisha mtoto anapata malezi ya pande zote, kwa baba pamoja na mama. Kwa sababu unajua mtoto ni gift, sio kitu cha kawaida. Ni kuna watu hawana watoto, kuna watu wana kila kitu lakini hawana watoto. Kwa hiyo mimi naombea tu wa mtoto anayezaliwa azaliwe salama. Wajomba tupo hapa kwenye 40 tutafanya kama tulivyofanya kwenye ndoa kule. Shangazi najua atakuwepo tena. Tutakoga tena madola. Kwa hiyo hivyo tupo.
Umepata mapokezi mazuri sana hapa, hususan kwa wakina mama ambao wako hapa. Nini tutarajie kukiona kwenye stage ikiwa uko peke yako tu msanii wa Singeli ambao umealikwa kwenye Nandy Festival?
Nyinyi wenyewe mlioshika hizi kamera mnajua nitakachoenda kukifanya kwenye stage. Sema mnauliza kwa sababu mashabiki, acha tujibu. Mimi nitafanya kama ninavyofanyaga. Nitafanya kama ninavyofanyaga, watu wategemee tu show kali kutoka kwangu na wasanii wenzangu ambao tumejumuika wote kwenye hii show. Ya, na
Tumeogea wapi leo?
Kuogea? Kuogea wapi vipi?
Kuelekea kwenye show, yani maandalizi.
Nisho mimi niko na ozu kweli, nikaloge ndugu yangu msanii mwepesi kabisa. Hamna, niko sawa, niko sawa. Niko sawa, vitu bado vipo mwilini. Yeah.
Sabuni lakini umebeba za kupeleka nyumbani?
Sabuni zipo, of course zipo na nyumbani zitaenda. Ndugu yangu bwana amenipa bwana katoni kama 4. Bwana Nenga kanipa katoni kama 4. Na nyingine mimi nitaendelea kugawa kwa watu, nitapita kila chocho. Kila mtu nahakikisha anatumia kibuyu pamoja na kipepeo. Yeah.